Naam, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki kizuri kabisa, leo ninakuletea misingi 6 ya utoaji mbele za Mungu. Unapojiandaa kutoa sadaka mbalimbali kwenye imani yetu ya Kikristo, ni vema tukazingatia misingi ambayo itatuongoza ili tuweze kufikia malengo ya kiroho na ya kimwili, tuweze kufikia malengo tarajiwa, tuweze kujenga kanisa la Mungu na kuifanya Injili iwafikie walengwa. Ni vyema tukatambua misingi ifuatayo. Msingi wa kwanza ni kutoa paliponona. Hii ni lugha ya kawaida tu ya Kiswahili. Kutoa paliponona maana yake nini? Katika harakati za maisha za kawaida, unapotafuta chochote kile, unapambana kwa njia mbalimbali na kwa namna mbalimbali ili uweze kufanikiwa. Kuna mazingira inakulazimu upoteze muda mwingi, upoteze fedha, upoteze nguvu na afya yako, maadamu ufikie malengo. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Watu wa kwanza kutoa sadaka ni Kaini na Abeli. Abeli alitoa sadaka iliyonona, ilimgusa Mungu. Yeye alikuwa ni mfugaji, alitoa ndama walionona. Kaini alikuwa mkulima, yeye alitoa makapi. Ingawa alikuwa na mazao yaliyonona, yeye akaona achukue makapi. Sadaka ya Kaini ilikataliwa sio kwa sababu alitoa mazao, bali kwa kuwa alitoa mazao ambayo ni makapi. Hayakumgusa Mungu, hayakumbariki Mungu, hayakunona, hayakushiba. Fikiria hata wewe tu katika kutafuta mapenzi ya duniani, unapambana kutoa paliponona. Katika harakati za kutafuta maisha, za kutafuta mwenza wa maisha, msichana, mvulana, anapambana. Unaweza ukampa msichana 10,000 afu ukamwambia hii ukanywe soda, wakati soda ni shilingi 500 tu. Kwa hiyo umetoa paliponona kwa sababu una lengo mbele yake, una lengo lako baadaye. Lakini kwa Mungu hatuguswi kutoa paliponona, tunatoa makapi, tunatoa mabaki mabaki. Muda mwingine mpaka unaingia kanisani hujajipanga, haujui shilingi ngapi utatoa sadaka. Ukisikia wimbo wa sadaka ndo unaanza kujisachi sachi. Ukisikia sehemu zinalia ngelengele ndo unajua hizi cheche za sigara za jana, basi ndo unachukua unaenda kumpa Mungu. Hapo tunakuwa tunafeli. Msingi wa pili ni kutoa kwa imani. Unapotoa chochote kile kanisani, toa kwa imani. Usishughulike na askofu, padre, katekista, mchungaji, hapana. Wewe shughulika na Mungu. Toa kwa sababu ya Mungu. Mungu ndiye aliyekupa padre, askofu, mchungaji akuongoze wewe kiroho. Hautoi kwa ajili yao, unatoa kwa ajili ya Mungu. Weka imani kwa Mungu kwamba natoa pesa hizi kanisani zinakwenda kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu kwanza. Wewe mwangalie Mungu. Kuwa kama Ibrahimu, baba wa imani. Fikiria Ibrahimu alikuwa mzee sana, afu tajiri mkubwa, ana mali nyingi, hana mtoto wa kumlisi, anaye mmoja huyo huyo Isaka, bado anaambiwa mtoe sadaka kwa imani, akiamini Mungu ndiye aliyenipa huyu mtoto. Mungu anasema nimtoe sadaka. Ibrahimu anakubali kumtoa sadaka Isaka kwa sababu ya imani yake kwa Mungu. Hakuweka imani kwa mwanae wala kwa mali zake, aliamini Mungu ndiye aliyenipa mtoto na leo anataka nimtoe sadaka. Ibrahimu akatii. Kwa nasi kama wana kanisa, tunapotoa chochote kanisani kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, kwa ajili ya kazi ya Mungu, sisi tutoe kwa imani kwa ajili ya Mungu. Tutoe pesa tukiamini kabisa kwa 100% inakwenda kufanya kazi ya Mungu. Hilo ndio jukumu letu sisi, sio jukumu la kuangalia wale ambao wanatuhudumia wanaishi vipi. Wakati mwingine tunagongana mawazo. Ukimwona mchungaji wako wa kiroho kanunua simu mpya, basi akili yako yote unawaza tu kwa vile jana wewe ulitoa sadaka au ulitoa zaka. Hii sio sawa. Tunawakosea nidhamu, tunawakosea heshima na adabu. Sisi hatutoi kwa ajili yao, tutoe kwa ajili ya Mungu aliyewaweka wao, sisi watuhudumie. Msingi wa tatu, tutoe kwa ajili ya wengine. Wengine hawa ni kina nani? Kanisa linahudumia makundi mbalimbali. Tuna maskini, wazee wasiojiweza, kuna wajane, kuna wafungwa, kuna mahabusu.
Haya ni makundi mbalimbali ambayo kwa mwaka kanisa linatenga siku ya kwenda kuhudumia. Tunakuwa na siku ya kwenda kuangalia mayatima, kwenda kuangalia wajane, kwenda kuangalia wafungwa. Tukumbuke katika Injili Bwana Yesu anasisitiza siku ya mwisho atatubagua kama vile kondoo anavyobagua wanyama, mchungaji anavyobagua wanyama wake. Tutatengwa, mbuzi kushoto, kondoo kulia. Alafu tutaulizwa, nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, na alikuwa uchi hamkunivika, na alikuwa na kiu hamkunipa maji ya kunywa. Tutajiuliza, wewe Yesu, lini ulikuwa na kiu wewe? Haya tunayasoma katika Injili ya Mathayo sura 25 aya 31. Kumbe basi kadiri kanisa linavyowahudumia yatima duniani ndipo linavyomhudumia Yesu. Kwa Mkristo mmoja mmoja ni vigumu kwa Mkristo mmoja mmoja kwenda kwa yatima, kwenda kwa wajane, kwenda kwa wagonjwa, kwenda kwa wafungwa. Peke yako hutaweza. Kwa njia pekee ya pamoja ni kupitia kanisa. Tunatoa kanisani, kanisa linapanga vipaumbele. Mwaka huu tutakwenda kufanya matendo ya huruma kwa yatima. Mwaka huu tutakwenda kwa wajane. Mwaka huu tutakwenda kwa wafungwa. Hatuwezi kwa mwaka mmoja kuyafikia makundi yote, hatuwezi. Basi angalau kwa mwaka, wakati ule wa Pasaka tutaamua kundi gani tulifikie. Wakati wa kuelekea Christmas tutachagua kundi gani tulifikie. Ikiwezekana hata katikati ya mwaka. Kwa tukienda kwa makundi matatu kwa mwaka inasaidia, lakini kanisa haliwezi kwenda huko kama sisi waamini hatutoi. Kwa tutoe sadaka, tutoe zaka, fungu la 10 hilo, tukijua kabisa kuna makundi mengine yatahudumiwa kwa sadaka zetu. Padri au askofu hana mfuko huo, hawezi kwenda huko bila sisi kumpeleka. Kwa huu ni msingi wa kuzingatia sana, tutoe kwa ajili ya wengine. Na msingi wa nne, tutoe kwa moyo. Moyo wako ulizie, moyo wako ufurahi. Unapopeleka sadaka kanisani, zaka, mavuno, shukurani, changizo mbalimbali, moyo ufurahi, moyo uchangamke, ulizike, uwe na amani. Hata mzazi wako unapompelekea zawadi ukiwa mwenyewe umenuna, ataipokeaje kwa furaha? Wale ambao mmeoa, mmeolewa, unampelekea mumeo zawadi, mkeo zawadi, huku umenuna, uso umekunjamana, hawezi kukuelewa. Unafunga safari kwenda likizo kijijini, hata kama umembebea baba yako zawadi nzuri kiasi gani, lakini usoni hauoneshi furaha, hauoneshi kwamba unaijali ile zawadi ambayo umeibeba. Huenda akajua umelazimishwa na mazingira, au anaona kama vile unatupa tu. Basi Mungu anataka tutoe kwa moyo, moyo ulizie, moyo ufurahi kwamba nakwenda kutoa zaka, sadaka, mavuno, shukurani, changizo mbalimbali, nashiriki harambee ya kanisa, nashiriki huu mnada wa kanisa, naahidi kwa moyo na nitatoa kwa moyo. Huo uwe msingi mojawapo katika ile misingi sita ya utoaji. Na msingi wa tano ambao utamalizia hapa leo ni kutoa kwa kumjaribu Mungu. Mungu amekataza tusimjaribu. Tukimjaribu kwa njia zingine zote ni dhambi. Katuruhusu tumjaribu kwa njia moja tu ya matoleo. Katika Malaki sura ya 3 aya 8 mpaka 12 anasema, toweni, ombeni, nijaribuni basi muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo unapojiandaa kutoa chochote kanisani, toa kwa kumjaribu Mungu. Mwambie Mungu, natoa hiki, lakini umesema tukujaribu. Nuia, omba kabla ya kwenda kutoa, mshirikishe Mungu mahitaji yako, changamoto zako, mipango yako ya wiki, ya mwezi, ya mwaka. Mwambie Mungu, mimi nakwenda kutoa 20,000, 10,000, 100,000, lakini mimi nina mahitaji, nina mipango, nina changamoto 1, 2, 3, 4, 5. Toa, omba, uone. Mwenyewe anasema nijaribuni kwa njia ya matoleo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo nikualike mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa vipindi hivi, endelea kutoa kwa ajili ya kumjaribu Mungu. Mwambie Mungu mahitaji yako. Unapoenda kutoa, usitoe tu kama vile unatupa. Toa, nuia, toa, omba. Mwambie Mungu nini unataka kufanyie. Mwambie, ongea naye kama vile unavyoongea na wazazi wako, unavyoongea na bosi wako, unapojitoa kazini.
Lakini kuna wakati bosi unamshirikisha changamoto zako, mahitaji yako, lakini huoni fahari ya kumshirikisha Mungu changamoto zako. Huoni fahari. Wewe unatoa tu unaondoka, unatoa tu unaondoka. Kabla ya kwenda kutoa sadaka, kwanza mwambie Mungu, nimeshika sadaka yangu na kwenda kuitoa. Mungu nakuomba unibariki katika 1, 2, 3, 4, 5. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Mungu akubariki, tuonane wakati mwingine.